Dada Lemina, karibu sana.
Asante madam, nafurahi kufika hapa.
Hii ndio Wadada Center na mimi ndio Superwoman.
Tumefurahi kukuona pia.
Karibu, umetusikia wapi?
Niliwasikia Insta.
Instagram. Na wewe umetokea wapi?
Yeah, umetokea Mwanza.
Mwanza. Eh? Ehe, aisee, kanda ya Ziwa huwa tuna wageni wengi kutoka kanda ya Ziwa eh? Ah, wengi sana. Kama huyu aliotoka katoka Kahama eh? Kahama ni kanda ya Ziwa, Shinyanga ni jirani, Mwanza, Geita, Musoma.
Ni kanda ya Ziwa, Musoma.
Nani pia wa Musoma yule? Eh, yani kanda ya Ziwa tuna wageni kama wote.
Nani?
Jamani, muambie ndugu zenu huko, maana huko ndo wadada yani wanaolewa kweli wadogo wadogo.
Wale wadogo.
Waambie bwana sasa hivi wasikimbilie ndoa kwanza, wajijenge, wakishapata maisha yao waolewe. Hakuna ubaya kuolewa, ila kuolewa tu huna mbele wala nyuma, hey, chakula kwako kitakukuta kitu.
Una mbele wala nyuma, itakukuta kitu.
Lemina, umeongea neno zuri, kitakukuta kitu kizito tena eh? Haya, wewe ulikuwa unafanya nini wakati unatuona?
Historia niliwahi kuwa kwenye ndoa hivyo, ndoa inajikuta
Ehe, preach mama, preach, preach. Hebu tuambie experience hizi hapa. Lemina alishaingia kwenye ndoa. Ehe, ikuwaje?
kwenye ndoa hivyo.
Ehe, uliolewa na umri gani?
Tangu nilikuwa sina miaka 20 na ngapi, sasa na miaka 27 nilikuwepo bado, yani kwenye age ya kuolewa, basi tu vile unajikuta unawahi kitu kabla ya muda ambao hujapanga.
Sasa hivi 27. Mhm. Ehe, ulikuwa lakini bado yani wewe mwenyewe hujui hata hiyo ndoa ni nini yani.
Nikawa nahisi tu vile unaenda unafika kule unakutana na vitu vigumu mama.
Ehe, unaenda tu. Ehe. Mambo vizito. Na kitabu naandika na mimi naelezea ndoa yangu ya kwanza. Yaani nasema na mimi nilikuwa najua tu si unaingia tu. We, hey, kivonikuta kitu mwenyewe ndio nilitoka.
Unaingia huko mama wa nyumbani unasubiri subiri mama wa nyumbani upe kila kitu uombe, kitu uombe hivyo unaenda basi.
Kila kitu uombe. Ehe. Kuna namna unajisikia huna raha. Yaani kwa nini kila kitu
Yani kuna sio kuna namna yani mwanzoni utaona, si unajua mapenzi ya mwanzoni utapewa nini kile unachokihitaji.
wakati mahaba yapo utapewa kila kitu. Mhm.
Baada ya hapo kuna vitu utaona unajua kila mtu anapotoka kwa wanaenda na malengo, naenda kuolewa, labda nitapata mwanaume, nitakuwa na kwangu, nitakuwa na sijui nitafanya nini, nitajenga nyumba, nitafanyaje.
Mhm. Mhm. Ehe.
Vile vitu ulivyokuwa unaviwaza hizi, nimetoka nyumbani mapema nikafanya hivi na hivi, usikutane navyo.
Mhm. Mhm. Kabisa. Expectation.
Kwa sasa ndio mambo yatakapoanza. Haya, huko mama nyumbani
Naolewa nikanunuliwe nyumba, ninunulie nini, nyumbani kwetu wajenge.
aninunulie gari, sijui anijengee nyumba, malengo makubwa wanaume, unamwekea malengo makubwa mwanaume?
Yani tunaonaga kama wanaume ndio amebeba. Ehe. Ongea dada, hebu ongea, hebu ika naona kama usikiki vile.
Hapana, yani kama bado una nafasi ya kutafuta,
Wanayo.
yani kama unajijua kabisa hujaingia kwenye hayo mahusiano ya ndoa, huja una nafasi ya kutafuta pesa, tafuta pesa yako, ndio itakuweka mahali salama.
Mhm. Mhm. Tafuta. Yaani Lemina, jamani, hebu sijui tukupe sijui tumpe maua yake.
Mbona?
Huyu dada ameongea vitu vikubwa sana ambavyo mimi ndio huwa naongea. Wanaona kama huyu anatafuta wadada wa kazi tu, hana lolote, anatafuta wadada.
Na hamna, yani ili ufike mahali fulani lazima uanzie chini.
Naambia Mhm. Mhm.
Ukitaka kupita shortcut ufike kwa muda.
Hufiki.
Umeongea hapa pointi nzuri, ukasema kwamba malengo na uaminifu.
Mm. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo ukiweka malengo, nini unataka, na hisi utafika. Kwa hiyo niliona kuna mdada mmoja alinimotivate mama, kuna siku kwenye Insta nikaangalia pale umemhoji, alikuja pale
Wapi? Mimi nilimoji. Ehe. Umeona hizi video nawaambia zinavyowasaidia watu.
ukamwambia mtu huyo dada akasema nilikuwa sina mtaji, niliona Insta, akawapigia akawatafuta, mkamwelekeza, akapata mshahara wake.
Mhm.
Huyo Mungu alikuwa amembariki na elimu yake aliyokuwa nayo, na hisi akapata mshahara wa 500,000 alivyokuwa anaelezea malengo nini.
Mhm.
Akaja kama nilimuona na mmoja amemaliza mkataba,
Wow, ehe.
alikuwa amemaliza mkataba, kaja pale kwa ojioji hivyo basi, nikakaa nyumbani mimi kwa bahati mbaya hivyo tuliseparate na huyo baba hivyo, mambo yalikuwa mengi.
Akakumotivate. Eh.
Kwa hiyo
Mambo yalikuwa mengi, ukatoka. Ndoa ikakushinda.
kuna muda nikasema kuliko niendelee kuchelewa, bora niwahi mapema.
Mm. Ehe.
Basi nikachukua hatua, ndio hivyo.
Ukachukua zako hatua. Mm.
Kwa hiyo kuna malengo hapa, Mungu atanisaidia.
Mm. Mhm.
Naomba Mungu anisimamie malengo yangu yatimie, nifanye kile ambacho nahitaji kukifanya.
Amina.
Sihitaji pesa ya mwanaume kwamba hivyo, sihitaji. Ningekuwa na uwezo wa kupiga simu kwamba ukiruhusu kwamba kila mwanaume atakutumia, ni swala ambalo halipo.
Mm.
Kwa hiyo utaamua wewe maisha unayoyataka.
Mm.
Maana kama ulivyosema, kuna watu wameamua huko wana Enda kwa wanaume leo, sijui kesho, haya atakosekana wewe kukutumia hiyo 2,000 sijui 1,000, unafanyaje?
Mm. Ndio kichaka kikiwaka moto, ndio unajua mbio za kinyonga, lazima uwaone wadada
Kwa hiyo utachukua maamuzi mwenyewe.
mwenyewe, wala uambiwi na mtu.
Bora nikae sehemu salama ambayo najua nipo sehemu salama, ninakula vizuri, ninaishi vizuri, nina amani, sipati bughudha ya mtu yoyote.
Mm. Mm. Una amani. Mm. Mhm.
Na malengo yangu najua ni malengo fulani, kuliko kukaa sehemu ambayo najua leo niko na huyu, kesho niko na huyu, sijui nafanya hivi.
Hebu niambie.
Mambo ni mengi, malazi ni mengi. Kwa hiyo nisiharibu future yangu ya mbeleni, lazima nisimame kwenye mstari.
Mhm. Mm, mm, mm.
Hakuna mtu aliyefanya kwa haki akaachwa, hayupo.
Mhm. Hayupo. Amina, amina.
Ni muda kuheshimu kile unachotaka ukifanya na kumwomba Mungu akusimamie katika malengo yako.
Mm. Mhm.
Makosa huwa yapo, kila mtu anafanya makosa.
Mhm.
Kwa hiyo yale makosa yasikufanye ukajutia, ila yani yasikufanye ukajutia.
Yes, preach girl. Preach. Mhm.
Mimi huwa ninaamini moja tu, kama Mungu kaniandikia kusimama, ninaamini katika kupata.
Mm.
Naweza nikachelewa, ila naamini nitapata, ila nipate njia sahihi.
Mhm. Hakuna kuchelewa. Hamna kuchelewa.
Njia sahihi ni Wadada Center. Nikasema sitaki mambo mengine kabisa.
Mhm. Yaani nataka niseme hivi kwa sababu na mimi nimepita njia hizo, wala sisemi mimi sisemi kwamba nilichelewa au niseme kwamba nilipotea.
Nije aje wala
Kuolewa nimeolewa mara mbili, sisemi nimepotea, ila ni masomo ambayo Mungu alitaka anipitishe ili leo niweze kuwaambia wanawake na wasichana kwamba kwa nini usikimbilie ndoa kabla hujajijenga, kwa sababu ni maisha ya utumwa.
yanakupitisha kabla hujajijenga.
Unakuwa tu huko kwenye ndoa pale kama dada wa kazi forever.
Forever.
Unajua hapa unaenda kuwa dada wa kazi kwa temporary eh?
Kwa temporary subiri kula miaka 2.
Mwaka miaka miwili umepata hela yako huyo,
Sasa jiulize, umetoka nyumbani kwenu umeenda unasema baada ya miaka 3 nitakuwa hatua fulani umepiga.
unaenda kuwa house girl forever Ehe.
Hadi hela ya vocha unaomba na yenyewe usipewe ndani ya wiki nzima, ni vocha ya 1,000.
Na usipewe vocha tu, unaomba bwana vocha wiki nzima, na hapo unampikia, unamfulia
Unaomba bwana vocha wiki nzima, una yani kula na
na hapo bado kazi ya usiku hujaifanya eh?
hujaifanya na hapo hata kuona hivi mtu amenifanyia kitu fulani, kitendo tu cha kutoka kwao kuja kuishi na wewe ni kitendo kikubwa.
Aoni eti mm?
Unajua mtu anapojisacrifice kwa ajili yako, hebu mwenyewe
Mm. Ndio hivyo, na wewe unajisacrifice ili mambo yako mengine yaende. Unajua utanunuliwa hiki mama, utanunuliwa macho matatu mama, utajengewa nyumba mama, sijui unaona utafanyiwa kila kitu.
unajua utanunuliwa hiki, utafanyiwa hiki,
Unaenda pale hata vocha upati, na kazi unapiga, unafua, unapika usiku
hata vocha upati na kazi unapiga asubuhi, yani kazi unakuja kukufanya kwamba kile unachokifanya na unachokifanya nyumbani kwako ndicho kipo Wadada Center.
na matukio unapigwa, au sio? Sasa kule unafanya bure.
Naamka asubuhi kule sasa nafanya bure.
Mhm. Mhm.
Una zaidi ya miaka 7 sijui 8 huko tu umekaa.
Hebu niambie, ungekuwa sasa hivi uko wapi?
Haya, kwa huo muda uliokaa miaka 7 umekaa, ungekuwa ushakuwa yani ushapiga hatua kubwa kabisa.
Mm. Uko mbali. Mm. Mm.
Umekaa tu asubuhi uamke, utadeki, utafua nguo, utafanyaje, utapika, utafanyaje, na vyote hivyo utajiongoza mwenyewe bila hata kuongozwa na mtu.
Kwa hiyo sasa hayo ni mafundisho. Mm.
Haya, kwa nini usiende sehemu ambayo unajua hapa miaka nitapata chochote baada ya miaka kadhaa, kama ni 3, wewe mwenyewe ninataka kiasi fulani, nataka nifanye kitu gani, utasimama kwenye mstari, mambo yataenda.
Mhm. Chochote utapata. Mm. Mhm. Sasa mimi hayo ndio mafundisho yangu, kuambia wanawake jamani, mbona jamii yetu imetufundisha vibaya? Kwa nini msichana kabla hujajijenga unakimbilia kuolewa, alafu unaenda kuwa house girl milele? Unamfulia mtu, unampikia mtu maisha yake yote, wala wewe thamani yako haipo.
Nampikia mtu yote
Yeye unaanza naye mnalala chini, anajenga magorofa, ananunua magari, yote yanahesabika ya kwake.
au ananunua magari, asione umuhimu ya kwake.
Siku akifa wewe unatolewa na kashangazi kaja. Hivi mnajua hicho kitu? Wewe unaona ni sawa?
Sio sawa.
Umeenda kwake ukiwa mdogo, unatoka mzee ukiwa huna chochote. Hata kwenu hujaweza kumsaidia hata mama yako au ndugu yako.
Yaani kuna muda hata nyumbani kwako atakuomba hata 10,000 una kuambia hivi, kuambia sina ni swala ambalo haliwezekani.
Wewe unaona hicho kitu ni sawa? Huwezi. Na mumeo ni tajiri.
Utabaki kuwapanga na watumia, subirini baadaye kidogo.
Na watumia
Maana mzazi kama mzazi anajua upo sehemu fulani, alafu anakuomba kitu, anajua kabisa unaweza kukifanya, alafu una hicho kitu.
huna. Ndio wajue sasa huko kumbe mnaendaga kwenye ni kama utumwani. Anafikiri mwanangu kaolewa na tajiri, kumbe huko utumwani hata 10,000 huna, na mikazi unafanya saa nyingine na kipigo juu.
Kaona tajiri huko utumwani, una uelewi chochote, kila kitu cha kwake.
Shoga.
Hivi mwanaume kila kitu cha kwake, kila kitu chake, password za kwake, hakuna anachokushirikisha. Unaona unaolewa na mwanaume akushiriki hivi?
Haya sasa.
Unajua ukiona mwanaume kuna Kwenye familia mnaposema tumekuwa familia, it means kwamba kila kitu tushirikishane, kuna leo na kesho na lakini sasa unaenda mwenzio vyake vya kwake.
Ni mwili mmoja, Mungu alisema tuwe mwili mmoja.
Haya, wewe unataka nini?
Wewe huna kitu.
Wewe una kitu.
Ehe, ndio mimi nawaambiaga mnakuwaga wadada wa kazi wa milele. Bora mimi niwe dada wa kazi wa mwaka mmoja miwili, nimepata hela yangu nikafanye shughuli
Au mitano nijue kabisa na faida.
Na pia sasa hivi hatutaki wanawake mategemezi.
zangu. Eh?
Yeah.
Sasa hivi nao hawataki wanawake wategemeze.
Hawataki sasa utakuwa una
Jamani, patamu hapo. Haya jamani, Lemina karibu sana. Yaani umetuchangamsha, maana umetupa experience.
asante.
Mambo ya kuolewa kabla hujajijenga, ndugu yangu, itakula kwako.
Itakuwa kwao.
Hii ni mifano hai kabisa. Wanawake, kama unaweza kujifunza kuanza maisha yako kabla hujakimbilia majukumu, kwa sababu unapoolewa unaenda kwenye majukumu. Sasa majukumu yanapokuja, kuna mtoto, kuna wewe, unahitaji kupendeza, unahitaji. Kwa nini uwe unamtegemea binadamu? Jamani, hata neno linasema amelaaniwa amtegemea nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu.
Na ndoa sio ajira.
Tujitahidi kutumia nguvu zetu, eh?
Ndoa sio ajira.
Na ndoa sio ajira.
Ndio.
Yaani wewe, ngoja nije kwako, naona una maneno mengi zaidi ya kushare. Jamani, karibu sana Lemina.
Asante.
Nawaambie huko nyumbani Mwanza, wadogo zako, majirani wote ambao hawana kazi, waambie njooni wadada.
Haina shida.
Waambie Wadada Center ni sehemu sahihi, ni daraja tunapita, tunapata mitaji yetu, tunaenda kuishi maisha yetu tunayotaka.
Sawa.
Karibu sana.
50-50, twende na mama, kiongozi